Okay.
Haupo. Hii naona ni sikuedit vizuri, kumlazi kitumbua si andazi. Lakini hata hivyo ni international fight. Haina mkanda kama nilivyoambiwa, ambapo hii hapa itakuwa kati ya B Rama Krishnan, ambapo ni bingwa kutoka kule Asia, akiwa anapambana na sio mwingine bali ni mwanetu wenyewe Tyson wa Bongo. IBRAHIM MAFIA. Yes, ukiona jamaa amevaa mkanda tayari ana WBC Asia hapa.
Yes.
Huyu ni bingwa WBC Asia, sio masiara hii mechi ya kesho.
Na kuongezea kitu hapo hapo, huyu ni bingwa wa WBC Asia mara tatu mfululizo.
Na huko Ndio
Na Ibra ni bingwa wa WBC mara tatu mfululizo pia. Kwa hiyo utakuja Afrika of course.
Shughuli WBC ipi? Afrika. Kwa Afrika na Asia kitanuka hatari.
Noma sana, noma sana. Kwa mimi nafikiri sasa tufanye face off right now kwenye stage.
Krishna huyo hapa. Let's face off first. Ukimwona Krishnani unaweza ukasema kama vile ana act zile movie zetu za Bollywood. We mwanangu anachapa. Ukimwona Ibra naye anasema ah, huyu si Mario, huyu we Mario anachapa.
Asante sana Ibra.
Anacheka, ameelewa kazi aliyokuwa nayo.
Sasa wasiwasi, hebu nipe ile jukumu dakika moja.
Naam.
Ibra, sogea mbele, sogea mbele kidogo.
Huyo hapa.
Ibra ni mmoja kati ya mabondia ambao umepokelewa vizuri sana mashabiki wengi kwenye ngumi Tanzania na Afrika pia. Lakini bauti yako ya mwisho iliotoka kumalizika kwenye knockout ya Mama Season number 6 ilikuwa ni bahati mbaya, ukapoteza kwa knockout. Maneno mengi yakazungumzwa, ukawa ni one of the best trending kwenye mitandao ya kijamii.
Na bonus tukanyimwa.
So this time around, zungumza na Watanzania. Je, yaliyotokea kwenye knockout ya sita yatajitokeza tena ama ni aje ni aje?
Cha kwanza niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru management yangu ya Mafia Boxing Promotion. Kuteleza si kuanguka. Kwa hiyo tukutane tu kesho inshallah.
Yeah.
Kuteleza si kuanguka.
Kuteleza si kuanguka.
Tukutane kesho inshallah. Ila Ibra, unajua siku ile ulifanya nikanyimwa bonus mwanangu, sababu ulipigwa. Sababu ukipigwa tena mimi ujue bonus sina, unaniahidi nitulie. Bosi, umesikia mambo mazuri. Au sio bwana? Ameitikia za umo kule. Je.
Sawa.
Haya, tuje huko ndugu yangu. Kiswahili kashaanza kuelewa. Yes sir. This is how many times in Tanzania?
Second time.
Second time. What happened last time?
I won the fight with Kalolo Amiri.
So you beat Kalolo. And this time you have Ibra. You going to beat Ibra?
Sure. We'll see in the ring tomorrow. I'll play with him.
You play with him. Do you know how he fights?
Yeah, I saw. But I will teach him like a boxing. What is boxing? I will teach him tomorrow in the ring.
Anasema kesho anakuchapa kwenye ulingo. Amekuja kukufundisha ngumi. Anakuambia this is original boxing baba from India. Kazi unayo. Twende huko tusikie.
Twende.
I don't want to talk too much. I'm finished to talk. So tomorrow I'm gonna show you advertise.
Yaani wote wangekuwa kama Ibra, kazi yangu rahisi sana. You understand him?
Kinoma.
No.
Nielezee tena. Oh, you've understood what he said.
Sorry?
Did you understand what he said?
No.
He said he doesn't want to talk too much. You just look like a baby. So tomorrow he's going to feed you porridge.
Oh, I'm looking like a baby. So last time also he said like that only. He will finish me like a fourth or fifth round. At the end, what happened?
So what round are you finishing him?
I don't tell that, but I'll show him what is a box tomorrow.
Anasema atakufundisha ngumi kama Anthony Joshua alivyomfundisha Jake Paul.
I don't want to talk too much.
You understand?
Yeah, okay, then finish.
Haya, tuonyanyue mikono juu tuonyeshe ilipo pano lipo kesho.
Promoter Anatoli, nyanyua mikono juu.
Ibra taki story nyingi sana. Makofi mengi, mabingwa hao Afrika na Asia. WBC washaichezea sana. Kesho wanakuja kuonyesha makofi mengi sana kwao. DJ tuwatoe.
Wey. Wey.
DJ Ibra, asante sana DJ Ibra kwa sababu tuko live pia kupitia Mafia Boxing TV online. Huyu anauliza, sogea mbele, sogea mbele Ibra, dakika moja. Huyu anaitwa Innocent John Bakuka kutoka mkoani Morogoro, anauliza Ibra anakukubali sana. Je, ikitokea yule mwamba uliyepigana naye kwenye knockout ya mama namba 6, ikitokea rematch, uko tayari kurudiana naye? Anaitwa John kutoka mkoani Morogoro. Unamwambiaje?
Yes, it's my plan.
Uko tayari?
Yeah.
Asante sana kwa yule ambaye alimpiga Ibra pale katika viwanja vya Posta, swali lake limejibiwa. Ikitokea rematch yoyote kati ya Ibra na yule Mfilipino, basi bauti itakuwa iko tayari. Una chochote cha kusema dakika moja?
Chochote ninacho nawashukuru tu my fans ambao wananisapoti na nawaahidi tu rematch ipo mwezi wa 3 atalala.
Ubishi umepatikana wasiwasi. Asante sana Ibra Mafia, naomba uteremke chini.
Yes.